Lillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia muda, afya, tupo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe na wala hajapatikana katika ulimwengu huu wa kumsifu kwa Sayyidina Muhammad kama alivyosifiwa na Allah mwenyewe. Hivyo hatuna budi sisi ummati Muhammad kumswalia bwana huyu, bwana wa mabwana, Profesa Jemedari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yangu ya leo, ndugu zangu watukufu wa Islam, itakuwa ikihusu kudumu katika kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalie Mtume. Kudumu katika kulingania dini ya Allah na kuongoza waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kuongoza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwasimamia pamoja na kuwalingania katika dini yake, sio kwamba wote watakupenda, watu wote watakubali yale ambayo unasema. Hapana, kuna wengine watakataa vile ambavyo unavieleza, na kukataa kwao sio wewe ndio iwe sababu ya kusema mimi ninaachana navyo hivyo. Hapana. Na ndio maana watu wa usuli wakaenda mbali mno, ambapo ikiwa ni dira kwetu, wanasema watu wa usuli, wa iqraru sahibu sharia, kukaa kimya bwana wa sheria, ala alqawli swadiri min ahadi, wa kauli iliyosemwa kutoka kwa mtu mwingine, huwa kaulu sahibu sharia. Swallu ala nabi. Hiyo ni kauli ya bwana wa sheria mwenyewe. Yaani bwana wa sheria anasikia maneno yanasemwa kutoka kwa mtu mwingine na akanyamaza. Hiyo ni kauli ya bwana wa sheria. Wa iqraruhu ala alfi'li, na kukaa kimya kunako kitendo kinachofanyika, kafi'lihi, ni sawa sawa kafanya Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wama fu'ila fi waqti fi ghairi majlisi, na katika yale yaliyofanyika enzi za Mtume Muhammad katika sehemu ambayo yeye hakuwepo. Wa ulima bihi, bwana Mtume akarudi akajulishwa yale yaliyofanyika pahala pale, wala yunkiru, akawa hakukataza jambo hilo na wala hakukemea kunako jambo hilo. Fahukmuhu, hilo jambo linahukumiwa hukmu ma fuila fi waqti, limefanyika Mtume akiwepo pahala pale.
Subiri nikutunze wewe kijana, nikupigia nduru. Subiri. Yo! Yo! Swala la Nabi. Haya, leta mambo.
Yaani mfano maswahaba, imetokea hadhara fulani, wamefanya ile hadhara aina yoyote, usiwe unamuogopa mtu yoyote. Na ndio maana mashehe zetu hawana uoga katika kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuangalie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Sahih Bukhari. Bukhari kaitoa hadithi hii kwa Bwana Said. Saidi hadithi hii kaitoa kwa Profesa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtume sio ajabu, sio mtume ambaye yani kama vile alikuwa ni mtume tu wa maajabu ajabu. Alikuwa ni mtume ambaye huyu mtume ndio daktari wa kwanza kugundua ugonjwa wa nzi na akagundua dawa ya tiba ya huyo nzi. Yaani nzi anatembea na ugonjwa na huyo huyo nzi anatembea na tiba yake. Swali ala nabi. Mtume Muhammad anasemaje? Anasema Mtume, ashaddu nnasu balaa al-anbiya, wenye matatizo na misukosuko Katika dunia hii nambari moja naye si mwingine ni mitume. Mitume ni wa kwanza ambao wana matatizo na misukosuko. Mtume akasema wanaofuata ni watu gani? Thumma al-amsal, kisha wanaoshika nafasi za mitume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amsalu, na watakaoshika nafasi za mitume baada ya masahaba. Wakina Said na Abubakar wanashika nafasi za mitume, lakini baada yao wale ambao watakao kuja kushika nafasi za wale masahaba nao wana matatizo na misukosuko. Mfano hawa mashehe wetu. Anasema Mtume, yubtalu rajulu ala hasabi dinihi, atajaribiwa mtu kwa kiwango alichonacho katika msimamo katika dini yake. Fa in kana fi dini
Ndugu zangu, hapa tumekusanyika kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na moja kwa moja katika mada yangu ya leo, ningependa tutazame kitabu cha Sunani Abi Daudi. Ipo hadithi ambayo ni maarufu sana na ni hadithi ambayo haina mashaka wala haina mushkeli wa aina yoyote, na asije akatokea mtu akakudanganya au akakulaghai eti majambo kama haya ya kumswalia Mtume, majambo kama haya ya kumwadhimisha Mtume eti hayafai. Akitokea mtu kama huyo, basi tambua kwamba yeye ndiyo hafai. Qala Mustafa sallallahu alayhi wasallama, ma min ahadin yusallimu alayya, hayupo muumini yoyote duniani akanisalimu mimi Mtume, illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu ananirudishia roho yangu kwenye kiwiliwili changu kwa kule wewe kunitaja mimi Mtume, hata arudda alaihi salam, ili nimrudishie salamu. Kumbe kule kusema ya nabii salamu alaika, ya rasuli salamu alaika, ya habibi salamu alaika,
Salawatullahi alaika.
salawatullahi alaika. Kumbe kwa kule Mtume kutuambia tumsalimie na yeye akatusalimia, inaonyesha dhahiri kuwa Mtume katika majambo kama haya yupo. Na ukitaka kufahamu zaidi, ukichunguza hadithi hii, Mtume ameanza na harfu ma, ambayo harfu ma ni harfu listifhami wa yutlabu biha sharhu lismi au haqiqatu
Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tumuishi mtume katika matendo yetu. Lakini kubwa zaidi, Muislamu aliyekamilika yajibu alayhi an yatafakkar fi khalqi dhati sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Anatakiwa afikirie namna ya utukufu wa kuumbwa kwa dhati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ukifikiria utukufu wa dhati ya mtume, hilo litakusukuma wewe umpende mtume, na ukimpenda mtume utamfuata. Lianna almuhibba liman yuhibbu muti'u, kwa kuwa mwenye kupenda ana kawaida ya kumtii yule ampendaye. Wa idha tasaffahna fi safahati alqur'ani alazim, na tunapofunua kurasa za Qur'ani tukufu, wajadna rabbana subhanahu wa ta'ala sarahatan ya'muruna bitafakkuri fi khalqi dhati sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Tunamkuta Allah subhanahu wa ta'ala waziwazi anatuamrisha kufikiria kuhusu kuumbwa kwa dhati tukufu ya Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wa alihi.
Kwa nini Allah tabaraka wa taala anatuamrisha tufikirie namna ya kuumbwa kwa dhati ya Mtume? Kwa sababu anajua jambo hilo litatengeneza mapenzi katika nyoyo zetu na tutamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rejea fi awakhir surati Saba, mwishoni mwishoni huku mwa surati Saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna.
Swalie mtume bwangu bwangu.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Allah anasema, sema ewe Mtume Muhammad, kuwaambia umati wako, hakika si vinginevyo mimi ninakuwaidhini au ninakulindeni, musimame wawili wawili, mmoja mmoja, kisha mfikirie ya kwamba mwenzenu huyu si mwenda wazimu. Mahalu shahidi, thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuamrisha tufikirie juu ya kuumbwa kwa dhati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wama dhaka illa liyadullana ala adhamati. Na mtume sallallahu na Allah subhanahu wa ta'ala hakutuamrisha hilo isipokuwa alitaka kutujulisha juu ya utukufu wa dhati ya mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na yeye mwenyewe ili kutushughulisha sisi tufikirie, akamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani mara 2672.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Mtume katajwa ndani ya Qur'ani mara 2672.
Takbir.
Allahu akbar.
Lakini leo mtu anaweza akasema, mbona tunaona kana kwamba katajwa katika Suratul Fath peke yake na katika Suratul Ahzab. Suratul Fath asema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar, lakini katika Ahzabi ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum. Hapana, hizo ni sehemu ambazo Allah kamtaja mtume waziwazi kwa jina lake.